Ni kampeni ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inayoratibiwa na mkuu wa wilaya ya Magu Bwana Salum Abdalla Kalli, ambapo hii leo ameendesha zoezi la utakatishaji wa mikono pamoja na uvaaji wa barakoa stendi na kutoa maelekezo yafuatayo kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri pamoja na abiria.
Abiria hoye! Wananchi wote hoye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Magu, tumekuja leo hapa na timu nzima mnaiona, na wala msione kama wafanyabiashara wenye mabasi tunawachelewesha. Tunawatakia mema, tunawaokoa katika vifo ambavyo tungeweza kuviokoa. Hakuna kuchelewa katika maisha. Tumesema tukae saa moja muelimishwe wafanyabiashara wote, iwe mahotelini, iwe kwenye nyumba za kulala wageni, maeneo yote ambayo mnafanya biashara, hata kwenye maduka ambayo yako hapa. Ninawaomba sana tuchukue tahadhari mlizoelekezwa hapa. Ugonjwa wa korona upo, ukitaka kuamini nenda hospitali.
Tunahitaji kuchukua tahadhari ili tuendelee kuishi. Maandiko matakatifu yanasema, Mungu anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ni pamoja na kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari sio uoga. Kuchukua tahadhari ni sehemu ya maarifa ambayo Mungu anatujalia katika ufahamu wetu. Kila familia inahitaji rasilimali watu kwa ajili ya kufanya kazi. Tunahitaji watu wa kwenda shambani kulima, tunahitaji watu wa kwenda kwenye biashara, tunahitaji watu wa kwenda kanisani, tunahitaji watu wa kwenda shuleni, tunahitaji watu wa kwenda kufanya kazi za jamii. Bila kuwa na rasilimali watu hatuwezi kufanikiwa katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari. Tahadhari hii ni kwa ajili ya afya yetu sisi sote, sio kwa ajili ya kwamba tunaifaidisha jamii fulani. Kwa hiyo tunapoambiwa kuchukua tahadhari, sisi viongozi wa dini tunaunga kwa 100% kwamba watu wote tuchukue tahadhari ili tuendelee kuishi, kwa sababu tunapoangamia kwa kukosa maarifa, sisi tunakuwa tumekuwa sehemu ya watu ambao hawakufata maelekezo mazuri ya Mungu. Mungu amesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini tunapopata maarifa ya kuchukua tahadhari tunaendelea kuwa salama pamoja na kuendelea kumuomba Mungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wasafiri wote katika maeneo ya magari, watu wote tunapoingia katika maofisi, tunapoenda katika kila eneo, tuhakikishe kwamba mikono yetu imekuwa safi, lakini pia hata tunapokwenda kanisani, misikitini, tuhakikishe kwamba mikono yetu na kuvaa barakoa inakuwa ni agenda ya kudumu. Tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu, jambo hili atalimaliza, lakini sisi tukinia moja kwamba tunahitaji sasa janga hili litokomee, ni pamoja na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wa dini na kamati ya amani ya wilaya, ni wasihi sana wananchi wote kuchukua tahadhari na kuvaa barakoa. Mungu atubariki.
Kwenye mikono yangu, unahakikisha vidole vyote vinapata sabuni kwenye viganja kama inavyoonekana. Hatua ya pili, utaingiza vidole kwenye hizi sehemu ambazo zinawezekana uchafu utakuwa umeingia katikati ya vidole. Hatua itakayofuata ya tatu, tunasafisha hivi vidole gumba hivi. Unatumia dakika angalau uchafu wote utoke kwenye hizi sehemu. Hatua ya nne, utasafisha kwa huku nyuma ya vidole. Unasafisha, unahakikisha uchafu kabisa umetoka wote. Hatua ya mwisho, unasafisha mikono sasa, ikiwezekana mpaka huku juu. Inawezekana umejigusa sehemu ambayo ilikuwa na maambukizi ya uviko. Hatua ya mwisho, nanawa mikono yangu sasa. Na kunao, unahakikisha zile sehemu zote ulizozipitishia sabuni Unazisafisha ili sabuni itoke na uchafu wote uliobaki kwenye mikono. Baada ya hapo mikono yangu itakuwa salama, naweza kula kitu chochote. Kitakasa mikono ni mfano wake ni huu hapa. Kwa hiyo hii tunaitumia mbadala wa maji kwa sehemu ambayo unahisi umepata maambukizi au umegusa sehemu isiyo salama, lakini huona uwezekano wa kupata maji. Kwa mfano kwenye mabasi na sehemu zingine ambazo najua sasa nahisi mikono yangu sio misafi, lakini nanawa wapi? Unatakiwa uwe nayo hii. Ukishakuwa nayo ukahisi, unachukua tu kiasi kidogo, unaweka kwenye mkono wako, unajisafisha kwa hatua zile zile nilizofundisha. Unaanza unasambaza kwenye viganja, baadaye unaingiza kwenye hizi sehemu ambazo zinaweza kupita katikati ya vidole. Unasafisha hivi vidole vyako kwenye dole gumba, unakuja huku nyuma ya mikono.
Niwaombe sasa, tunataka tuingie kwenye mabasi tuwaone abiria walivyo, tuwaelekeze na wenye mabasi. Tunataka maji, kitakasa mikono, tuelekezane. Baada ya hapo, tunawaruhusu abiria muendelee na safari.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa na wataalamu wa afya wanaingia kwenye basi moja baada ya jingine. Kwenye barakoa. Basi moja baada ya jingine. Ninaomba kondakta umpe sasa ushirikiano.
Ndugu zangu, dereva pamoja na viongozi wa gari hii, abiria wote tuko hapa.
Unajua wewe agent yoyote ingiwa kosi hapa, pita kwa kosi, gari haziingii stendi. Manake baada ya ukaguzi huu gari zinapita njia moja moja kwa moja.
Mimi mkuu wenu wa wilaya ya Magu, ninawapenda wananchi wote.
Tunakuomba pita kwa kosi, utimize wajibu wa kutoa tozo la serikali uchangie kwa ajili ya swala zima la maendeleo.
Tunaomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawaomba Watanzania tujikinge na korona.
Kosi hakufuati wewe huko, njoo moja kwa moja kwenye banda la ushuru. Lakini ikitokea ukaondoka bila kulipa, maanake kwamba utakuwa umeenda kinyume na utaratibu.
Kwanza tuimarishe uvaaji wa barakoa, lakini tuhakikishe tunakuwa na vitakasa mikono.
Ndio maana jana tumefanya kikao chetu na maajenti wote wa eneo hili kwamba kila agent aangalie gari lake, kampuni yake imelipa ushuru wakati wa kwenda Mwanza ama kwenda Musoma.
Tunatakiwa pia tuhakikishe tu tunanawa maji na sabuni. Kitakasa mkono kama nilichonacho hichi ni shilingi 1000 tu, unakaa nacho mfukoni kama ninavyokaa nacho mimi. Kila unapoona umefika mahali, hakikisha unaona hapa paeleweki, unaweka zako mikono, unaweka, unahakikisha unapaka mikono yako vizuri kama hivi, ili ujikinge.
Ukienda bila kulipa, tafsiri yake unaijua tu wewe mwenyewe. Kwa yetu ya halmashauri.
Tunawapenda, tunataka afya zenu ziwe nzuri, ili msije mkapata gonjwa la korona.
Nikiripoti kutoka tarafa ya Itumbili iliyoko Magu mjini, naitwa Sebastian Salum kutoka Smile Media.